Arsalat ila qaumin bihadiyatin, akituma zawadi iende kwa watu fulani, humwambia Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, isma ma da'u bihi, ewe Mtume, na kuomba usikilize kile ambacho hawa watu baada ya kupokea msaada huu, sikiliza wanaomba nini. Hata nad'u lahum bimithli ma da'u, ili na sisi tuweze kuwaombea kama walivyotuombea. Wayabqa ajruna ala Allah, lengo na shabaha, ujira wetu ubaki kwa Allah. Wakiomba dua na sisi tumetoa, lazima na sisi tuwaombee dua. La tatasaddaq ala alfaqiri liyad'u lak, usitoe wewe Muislamu sadaka yako unampatia fakiri, lakini lengo kubwa unahitaji akuombee dua. Miongoni mwa ibada kubwa ambazo zinamfanya mtu awe kipenzi wa Allah ni mtu kujikurubisha kwa Allah wa kutoa sadaka. Lakini unaambiwa na wanazuoni, la tatasaddaq liyad'u laka. Wapo watu ambao hufanya kheri, lakini kuendelea kufanya kheri hizo inategemea namna gani anavyoshukuriwa na watu. Watu wakimshukuru kwa kheri aliyoifanya, ataendelea kuifanya hiyo kheri. Watu wakimwombea dua, akajua kuwa fulani aniombea dua, ndiyo mwanzo wa kufanya juhudi ya kuendelea kuifanya hiyo kheri. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ndo akasema, waman talaba min alfuqarai duaa wa thanaa kharaja min hadhihi alaya, yeyote ambaye atahitajia kutoka kwa wale wahitaji baada ya kutanguliza msaada wake wamuombee dua na wamsifu, atatoka kwenye maana iliyokusudiwa na aya hii. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yoyote ambaye atakuwa akimsaidia mtu, lazima yule mtu amshukuru na alihali yeye yupo, basi anatoka kwenye makusudio ya haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu wa kweli, Muislamu mwenye kuhitajia radhi za Allah ni Muislamu ambaye akitoa hahitaji kupata shukurani, si lazima kwake. Ikipatikana fabiha wa neema.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.